Tumejaribu kuhakikisha kwamba wamefanya hayo. Tuwapigie walimu wetu makofi. Kila ambacho tunasisitiza ni hiki: wanafunzi hawa tumekuwa tukijaribu kumonitor progress yao, na hayo tumekuwa tukiyatekeleza, na ripoti kila baada ya awamu fulani au kipindi fulani tunawapa nyie wazazi. Hao wanafunzi tangu waje wamefanya mitihani complete papers kuanzia form 3 third term hadi kufikia sasa wamefanya mitihani zaidi ya 7.
Tumetenda yote ambayo mzazi kwa in their normal senses would appreciate that the teachers of this school have done their best. And three, tumefanya yote ambayo Kenya National Examination Council inahitaji tufanye.
Very committed teachers. Teachers who want students to pass. Teachers who come to school and students are absent, but they never give up. They even teach the three who are there. So I want you parents to also pray for the teachers of this school.
Tunasema kwa kizungu, charity begins at home. Tumeachia walimu majukumu. Mimi nafanya kazi kwa idara ya afya, nasimamia kaunti nzima kwa mambo ya mental health and psychology. Mashule zote Vihiga County nazisimamia kwa mambo ya mental health. Na mara nyingi wale watoto wenye tunaona wanaenda wanachoma shule, wale watoto wenye wanaenda wanapiga walimu, some of them wanaanza kutumia drugs bila mzazi kujua, wengine wanakuwa na mental illnesses bila wazazi kujua, na kwa sababu mzazi anaona ni kawaida, mtoto anaendelea, mwishowe akianza kupigana na walimu hapa.
Wako wa karibu 173 na tunatarajia kwamba tutapeleka 50. Autoku James wanasema 50. Japo tuwe na hiyo imani, sio? Tuwe na hiyo imani kwamba tutapata 50 hapa, hata kama wale 8 wata let down, lakini 50 others will come from here. So tutaona pale kama ni mtoto wako.
Unaweza faulu kwa kufaulu kwa heshima, kupitia kwa heshima, na kuna kufaulu after the end of the day you are in disgrace.